Hapa nakuja wamesema nimekaa na maafisa habari. Hapana, mimi ni mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano.
Naam.
Mimi ni afisa habari, ni mhamasishaji na msemaji wa klabu. Yaani mimi mmoja ni sawasawa na Nugaz, sawasawa na Hassan Bumbuli na Dismas Teni.
Na Hassan Bumbuli Naam.
Yaani wajumlishe wale wote wale, alafu ndio nakuwa mimi nafahamu mimi mmoja. Kwa hiyo mimi ninapoongea nilimsikia Nugaz akizungumza kabla ya mechi. Sikutaka kumjibu kwa sababu yeye mmoja nitakuwa namuonea nikimjibu. Nataka wakiwa pamoja wote watatu ndio niwajibu, itakuwa sawa sawa, kwa sababu nitakuwa natumia bomu kuua mbu, jambo sio sawa sawa.
Na mchezo kijumla vipi unaweza ukautazama kwa namna ambavyo umepigwa kileo katika uwanja Mkapa?
Ya, walikuwa mchezo mzuri sana, walijiandaa kuja wasifungwe. Yaani wao hii mechi walikuwa wanashika kamba, kama kwenye ngumi tunasema unashika kamba muda wote kwamba wanataka wapate sare, na walijitahidi kupush, kutusukuma, kutusukuma, lakini mimi nishukuru sana mashindano ya Korani yaliyofanyika hapa leo, ndio amewazuia wasije kuroga, kwa sababu Zanzibar waliingia wakaroga na kila mtu aliona ile clip wakiwa wanaenda kutoa sijui vitu gani mle uwanjani. Sasa leo tangu asubuhi nasoma Korani hapa. Kwa hiyo wamekuja na uchawi wao, kwanza wamekwama kwa sababu kila wakija kuna watu wameshindwa. Alafu Korani neno la Mungu, huwezi kuweka uchawi wako bila neno la Mungu. Kwa hiyo kilichowakuta hapa ni siku mbaya kwa wao, kwa sababu mpira umechezwa siku ya Korani, labda wangeomba ifanyike tarehe 26, labda ingekuwa neema kwao, lakini kwa leo ilikuwa lazima tuwafungue.
Na sasa nini unawaambia mashabiki wa Azam mara baada ya kupunguza gepu na Yanga sasa ikiwa ni tofauti ya alama tatu tu, wakati wote pengine mnaweza mkamkuta?
Sisi wakati wote watu tunatazama wa juu kabisa. Yaani huyu Yanga sasa tumwangalie. Sisi tunaangalia aliyeko mbele kabisa kule kwenye kelele, kwa sababu sisi tunataka tukakae kule. Kwa hiyo hii ni safari tu ya kwenda huko, na tulikuwa pamoja tangu mwanzo wa msimu. Tulipitia kipindi kibaya pamoja, timu yetu inarudi kidogo kidogo, bado haijafikia fomu ambayo sisi tunaijua Azam yetu, lakini kidogo kidogo itakuwa inarudi na inshallah tunaweza tukafika huko, kwa sababu kuna mechi 6 sasa zimebaki. Inawezekana tukapata moto zaidi katika mechi zinazokuja.